Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba wakati mzozo wa kivita katika eneo hilo ukizidi kupamba moto, waziri wa mambo ya nje wa Israeli anasema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa António Guterres hana ruhusa kuingia Israel na amepigwa marufuku nchini humo. Israel Katz anasema uamuzi wake unafuatia hatua ya Guterres kutolaani shambulio la kombora la Iran dhidi ya Israel siku ya Jumanne. Anamshutumu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa kwa kuwa mpinzani wa Israeli na kutoa msaada kwa magaidi, wabakaji na wauaji. Guterres atakumbukwa kama doa katika historia ya Umoja wa Mataifa kwa vizazi vijavyo. Jana mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa alilaani kuongezeka kwa mzozo wa Mashariki ya Kati na kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano. Wakati hayo yakichomoza, msemaji wa Hezbollah anasema mapambano yao ya Jumatano hii dhidi ya jeshi la ulinzi la Israeli kusini mwa Lebanon ni sehemu ya duru ya kwanza ya vita. Vikosi vyetu na wapiganaji wamejiandaa kikamilifu kukabiliana na adui, Muhammad Afif wa Hezbollah aliwaambia waandishi wa habari kama alivyonukuliwa na mashirika ya habari ya Reuters na NBC. Afif ameongeza kusema kuwa kundi hilo la wanamgambo lina silaha za kutosha kwa makabiliano na IDF. Hezbollah na IDF wote wanaripoti mapigano ya ardhini ndani ya Lebanon siku ya Jumatano. Hezbollah imetangaza hatua hiyo baada ya wanajeshi wa Israeli kuvamia mji wa Maroun al-Rasi nchini Lebanon. Mji huo uko karibu kilomita 2 kutoka mpaka wa Israeli na Lebanon. Kwa mujibu wa Hezbollah, wanajeshi wa Israeli waliingia kutoka upande wa mashariki na mapigano yanaendelea, ilieleza taarifa hiyo. Haya ni makabiliano ya pili ya moja kwa moja na wanajeshi wa Israeli ambayo Hezbollah imedai Jumatano hii. Hapo awali kundi hilo lilisema limefanikiwa kuzima uvamizi wa Israel nchini Lebanon. Huku hayo yakijiri, mwanajeshi wa kwanza wa Israeli amethibitishwa kuuawa ndani ya Lebanon tangu uvamizi wa ardhini kuanza. Jeshi la ulinzi la Israeli IDF lilitangaza katika taarifa kwamba Kapteni Eitan Isaac Oster mwenye umri wa miaka 22 aliuawa ndani ya Lebanon siku ya Jumatano. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 22 alikuwa katika kitengo cha Eagles cha makomando maalum wa vita vya ardhini, IDF imesema. Awali IDF iliripoti kuwa inapigana maeneo kadhaa kusini mwa Lebanon. Jeshi la wanahewa la Israeli waliwatimua magaidi na kuharibu miundombinu ya kigaidi kwa mabomu yaliyoongozwa kwa usahihi na ushirikiano wa karibu. Taarifa hiyo inaongeza zaidi ya miundombinu 150 ya ugaidi imeharibiwa na katika mashambulizi ya hivi majuzi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.